Tena sio matokeo tu, matokeo mazuri kwa maana kwamba tumeshinda ushindi mkubwa pamoja na changamoto za kwamba timu yetu imepoteza nafasi nyingi, lakini ni jambo la kawaida katika mpira. Kama mkicheza vizuri mtatengeneza nafasi nyingi, lakini zile chache ambazo mtaweza kufanikiwa ndo tumezitumia vizuri.
Mmeanza vizuri katika uwanja wa nyumbani, mikakati ikoje kupata alama hata katika viwanja vya ugenini?
Tuko tayari kushiriki mashindano na ndio jambo ambalo tumejiandaa nalo. Tutaenda kucheza mashindano haya sehemu yoyote. Timu itaondoka wiki hii kwenda kucheza Niger, itakwenda Morocco, itarudi tena hapa na tutaenda kumaliza mechi yetu ya mwisho na ASEC. Kwa hiyo tuko vizuri sana.
Kwa namna ambavyo unaliona kundi, kuna timu yoyote inawapa hofu katika hatua hii?
Simba haijawahi kuhofia timu yoyote. Tumeshacheza na timu zote hapa tukawafunga, na tumecheza na timu nyingi tu kwao tumewafunga. Kwa hiyo haiwezi kuhofia kucheza na timu yoyote.
Ongea na wana Simba sasa baada ya ushindi huu.
Tunawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuiunga mkono timu yao. Tunawaomba waendelee kuiunga mkono timu yao. Tuko kwenye mashindano, timu itaendelea kufanya vizuri. Wao kuiunga mkono ni kupelekea timu kupata mafanikio, ndio jambo ambalo tunaendelea kuwaomba. Tunawashukuru na tunawaomba tena waendelee kuiunga mkono timu yao.
Lakini kuna fununu za Morrison kuomba msamaha, ni kweli? Na hatua gani zimechukuliwa?
Taarifa kuhusiana na wachezaji wote tutazitoa hapo baadaye zitakapokuwa tayari. Kwa sasa wachezaji tulionao ndio hawa na wana perform. Kukiwa kuna mabadiliko yoyote kuhusiana na mchezaji yoyote tutatoa.